Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Okay, tumekutana na mume na mke. Mimi nilizungumza nao kabla ya mechi, lakini sasa hivi naenda kuzungumza nao tena baada ya mechi. Ulichokitarajia kimetokea?
Sijafungwa na hawa watu. Nimetoka nao 2-2.
Ila ulitarajia ushindi?
Sijafungwa nao. Ndio maana nikakwambia mimi hawezi kunifunga.
Al Ahly hawezi kukufunga. Ila amesuluhu bwana, magoli mawili sio haba.
Ndio mpira ulivyo, unakubali matokeo. Huwezi kung'ang'ania matokeo mengine na wakati ndio imekuwa hivyo na mpira umeisha. Kwa hiyo hapa kitu kingine ni kujipanga, maisha yaendelee. Lakini huyu kila akija hapa mimi hajawahi kunifunga na ndio kilichotokea na nilikuambia.
Mchezo ulivyokuwa mume, ulivyoutazama dakika zote 90. Leo nilikuona upo upande wa mtani na ulikuwa unamtakia mema. Lakini umemuonaje mtani wako safari hii akiwa anajiandaa sasa kwenda kurudiana naye kule Misri?
Tatizo la Simba kwamba akishinda au akisuluhu lazima afungwe. Hilo ndio tatizo lake. Mechi nyingi anafanya hivyo. Lazima ukuta wake uruhusu magoli. Kwa hiyo hiyo ni kitu mbaya sana. Alafu tatizo la Simba lingine ni kwa upande wa kocha. Unajua kwa mfano sisi wana michezo, mimi leo nilikuwa naitakia Simba ishinde na bado nipo pamoja na Simba, ila kwamba tukichambua makosa ndipo timu inapojirekebisha. Huwezi amini kwamba mshabiki anaposema kitu kibaya kwa timu ndipo timu nao hata wakubwa wanajitafakari kwamba tumekosea kitu gani. Kwa upande wa Simba goli 2-2 ni michezo. Sisi tushai kutoa hapa Club African tukatoka hapa 1-1, tukasema tutatolewa, tukawafunga kwao. Lakini Simba makosa yake ni madogo madogo, ama tukisema kwamba ni makubwa ni sawa. Ukuta unafungika, alafu kocha sabu zake zinakopo sio nzuri, japo yeye ametuzidi kielimu, lakini kwamba sabu zake, mfano alivyomtoa Kibu, Kibu alikopo yuko moto, unajua Kibu alikopo yupo vizuri tu, akamtoa Kibu akamuingiza aliyemuingiza, mpira ukazorota. Alivyomuingiza Onana, Onana unajua na uchezaji wake. Onana na uchezaji sana wa kibisho sana. Tofauti na Kibu ni mtu wa kazi. Kibu ni jembe unajua. Unapomuingiza Onana, Kibu ni jembe.
Kibu ni jembe.
Mimi Kibu namkubaligi. Mimi zako kuna wachezaji wangu na wakubali. Umeona Kibu ni mchezaji, ujue kesho anaweza kuja Yanga. Yaani unamkataa leo, unamtukana leo, kesho amkuja timu yako utasema Kibu ni nani? Kwa hiyo mimi Kibu namkubali kwa sababu ni mwanajeshi, unajua au sio? Sasa amemuingiza Onana, Onana ni kujua Onana ni bisho, ni kama mcheza mziki tu unajua, unaona? Ndio maana unakuta mpira ukawa slow. Lakini Simba jinsi walivyocheza, mimi nadhani kwamba wajirekebishe, ukuta wao sio unafungika sana.
Kwa hiyo shida ni ukuta ndio iliyopelekea paka magoli mawili kuruhusiwa kwa upande wa National Al Ahly.
Ukuta wa Simba ni kama ukuta wa udongo. Kiumwagia maji unaporomoka.
Kama nini?
Kama ni ukuta wa udongo, kiumwagia maji unaporomoka.
Kwa hiyo nataka kusema leo Che Malone hajafanya mambo.
Swaiba yangu Che Malone kacheza kama inavyotakiwa. Che Malone naye ni mtu wa kazi. Kacheza kama inavyotakiwa kazi. Kwa hiyo katika timu yani hawezi akawa mtu mmoja tu, hata kama ukuta wote ule unaweka nondo moja, zingine unaweka fito za kawaida unaporomoka. Che Malone ni nondo ambayo hiyo nondo hizo zingine zimeporomoka. Fulubeki za Simba zote zimecheza sivyo, chini ya kiwango. Fulubeki zote upande wa kushoto na upande wa kulia.
Lakini mimi nilivyotazama leo ule mpira namna ambavyo Simba walivyokuwa wanacheza, nimeona kama kuna mabadiliko kama mawili matatu. Ni tofauti Simba siku za karibuni walivyokuwa wanacheza na leo walivyokuwa wana perform. Iweje sasa ama ni tuseme wamekutana na Al Ahly ambao ni timu kubwa na yenyewe na staili yao ya uchezaji?
Simba anacheza hivi hivi hata akicheza na Mbeya City. Simba hata akicheza na Singida anacheza hivi hivi, anaruhusu magoli hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo kwa makosa yake aliyofanya ni kama Simba anacheza hivi hivi, inatakiwa ajirekebishe. Kocha anatakiwa ajirekebishe. Kwa sababu tumemsifia vitu vinavyofanya Simba ni vizuri, mchana nilikwambia. Vitu vinavyofanya Simba ni vizuri, ila sasa hapa tupo katika kukosoa zaidi ili tuone mtani anajipanga vipi. Tukisema Simba amecheza vizuri ameshinda, fresh tunaondoka, unakuwa uchambui makosa. Kwa hiyo lazima umchambue makosa ili ajirekebishe. Umeona? Kwa hiyo kacheza vizuri, lakini kuna haya makosa tunayozungumzia ni haya, ukuta sipo ule mzuri. Na Kibu nilikwambia, Kibu alikuwa kwa moto, akatolewa Kibu, akaingiza mwingine, mpira ukawa umezorota. Umeona? Kwa hiyo kocha pia ana makosa yake.
Sasa Mume, mimi naamini wewe ulikuja na vitu viwili. Cha kwanza kuja kumsupport mtani, lakini cha pili kuja kuangalia Al Ahly wana mienendo gani, watatusumbua wapi. Umekipata hiko kitu?
Umepatia sana.
Umekipata?
Umepatia. Kama ungekuwa na kinywaji hapa ningekuagizia. Ni lazima tumwangalie mtani wetu amekosea wapi.
Niambie sasa.
Tunamwangalia huyu Mwarabu mbona anafungika? Vile vitisho vya zamani kwamba Mwarabu afungiki, uongo. Mwarabu anafungika, si unaona kapigwa goli mbili.
Mathalan haya mbili zile ndio tungekuwa bila, sasa hivi tunaongea mambo mengine. Lakini Mwarabu ukuta wake unafunguka na watu wanapiga bao vile vile.
Sasa wewe umekionaje? Ndo pale Mwarabu yupo na Young Africa, kuna Khalid Aucho pale, kuna Clement Mzize mbele
na Maxi Nzengeli pale na Pacome, Zouzoua, na mtoto mdogo yao yao anapanda kama mashine anakwenda na kurudi. Hawa sisi tunawapiga chuma tatu, wanakaa hapa.
Umewaona lakini?
Wanakaa hapa na sisi wa kutuzuia.
Vile vile
Ya, wanakaa, Waarabu wanakaa na sisi tushawaona. Sisi unajua tuna watu wa ufundi wako juu kule. Wanaangalia kwamba makosa ya Waarabu yako wapi, na tuna makocha wazoefu kabisa wako pale. Sisi yani tumekamilika kuanzia golikipa mpaka mbele. Sisi hawa wanakaa. Nakwambia hivyo wanakaa.
Ongea sasa na mtani wako katika mchezo wake wa marudiano tarehe
Tarehe 24 mtani ajirekebishe. Akijirekebisha hawa wanafungika. Lolote linaweza katika mpira, lolote linaweza likawa vizuri. Unaweza siku kuamka vizuri, kapigwa kona goli, umeenda huko kwa mtu penati. Mtani yani hapa tusiseme kwamba mwisho wake umeishia hapa. Huu ni mpira dakika 90. Tumeshacheza dakika 90 za kwanza, tunaenda kumalizia dakika 90 za pili kule. Sisi anaweza tukaenda kule tukapata matokeo na tukarudi hapa kwa furaha tukawapokea airport. Japo sisi tunaonekana kwamba ni Yanga, lakini mimi Simba kirudi hapa nawapokea airport, wakishinda nawapokea.
Shukrani.
Nilikwambia niko ardhi moja na chama sasa hivi hapa. So, umeniona? Haya.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.